Na kwingineko, waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen amesema wale wanaoendeleza itikadi kali watatiwa nguvuni kwa vile wanahatarisha maisha ya waumini wao.
Murkomen alifichua kwamba kamati ya baraza la mawaziri imepokea ripoti ya jopokazi linaloongozwa na Mutava Musyimi ambayo ilipendekeza mageuzi kadhaa. Hii ni ili kukomeza itikadi kali za kidini humu nchini.
Waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen amepeleka kampeni yake ya usalama iliyopewa jina la Jukwaa la Usalama katika eneo la Mashariki. Waziri alisema baraza la mawaziri litajadili na kushughulikia mapendekezo yaliyotolewa kuhusu jinsi ya kupambana na imani potovu za kidini.
Itajadiliwa na kupitishwa na cabinet, alafu ipelekwe katika bunge kwa sehemu ambazo marekebisho inahitajika.
Waziri alikuwa akigusia kisa kilichotokea katika kaunti ya Migori ambako waumini wawili walifariki huku wengine 57 wakinusuriwa kutoka kanisa moja ambalo lilisusia matibabu.
Lakini kuna chache ambazo tunasema kwamba ni cults ama ni dini bandia ambayo wana itikadi ambayo haiambatani na katiba na haiambatani na sheria ya Kenya.
Murkomen alitambua wajibu muhimu wa mashirika ya kidini japo alikosoa baadhi yao ambao huwatumia visivyo waumini wanaotafuta usaidizi wa kiroho.
Tumedhibiti ile shida ili karibu itokee huko Rongo, karibu ifanane pia na yale ilifanyika huko Shakahola. We must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. There should be no chief or assistant chief who will have an issue happening in his village and he doesn't know.
Wakati huo huo, Murkomen ameagiza msako mkali wa wanyakuzi wa ardhi ya serikali. Kadhalika aliagiza kuwa ardhi yote ya umma iwe na hati miliki halali ya ardhi, akisema maskota wanaovamia ardhi hiyo wanapaswa kuondoka mara moja. Yusuf Farah, Darubini.